Ninafahamu mkuu wa shule ameshikiliwa na jeshi la polisi. Mimi ningeomba jeshi la polisi wakati wakiendelea kufanya uchunguzi, huyu mkuu wa shule wamwachie pia. Ili wadhibiti na kujua kama ilikuwa ni ajali kweli au palikuwa na sababu za uzembe, kwa sababu bado hata akiwa nje ya mahabusu, nina uhakika ataendelea kushirikiana na polisi katika kutoa taarifa. Kwa hiyo mkuu wa mkoa, ninaomba huyo baba, nina uhakika mkuu wa shule hana moyo mbaya hivyo wa kuchoma hawa watoto. Yeye alianzisha shule kwa ajili ya kusoma watoto wetu. Kwa hiyo ningeomba sana awe nje ya loka hizo za polisi, kwa sababu tunamuongezea mateso mengine mbali ya mateso ya kupotelewa watoto wale 10 ambao aliwalea kama watoto wake. Kama mnavyofahamu, Kagera ni miongoni mwa mkoa wa mipakani. Kagera pamekuwa na changamoto nyingi, na hasa katika masuala ya ujambazi. Wakati nikiomba kura wakati huo, ninyi wana Bukoba na Kagera kwa ujumla ni mashahidi. Miaka michache iliyopita ilikuwa ni jambo lisilowezekana kwa watu kusafiri nyakati za usiku katika mkoa huu. Ilikuwa haiwezekani kwa magari kupita kwenye msitu wa Kasindaka ukielekea Biharamulo. Lakini pia ilikuwa haiwezekani kwa mtu kutoka Karagwe kwenda Ngara kupitia katika pori la akiba la Kimisi. Hata ukipita kwa njia ya Kyaka ilikuwa haiwezekani kupita kwenye eneo la Kitengule. Wenyeji wa mkoa huu watakuwa wakikumbuka jinsi hali ilivyokuwa, lakini leo hii inawezekana haya yote yamepungua na mengine yameisha kabisa. Muhimu zaidi, tumefanya mengine makubwa. Yale mapori yaliyokuwa yakitishia usalama wa wananchi na ambayo yalikuwa yakitumika kuwa kificho kwa wahalifu, sasa tumeyageuza kuwa hifadhi za taifa. Tumeunda hifadhi mpya tatu ya Burigi Chato National Park, Ibanda kule Kyerwa, Rumanyika kule Karagwe. Na hii nayo ilikuwa ni utekelezaji wa ilani ya uchaguzi wa CCM wa mwaka 2015 hadi 2020. Wa Bukoba, kwenye miaka mitano iliyopita tumefanikiwa kufufua usafiri kwenye ziwa Victoria. Meli ya MV Victoria hapa kazi tu imeanza kufanya kazi. Hongereni sana Wanakagera. Inaitwa Mama Koko.